Sasa hapa nataka nizungumze na mashabiki, wapenzi na wanachama wa klabu yetu ya Yanga. Jana tuliketi kwenye masofa yetu, kwenye viti vyetu, kwenye vibanda umiza, tukimshangilia Stephane Aziz Ki, tukimshangilia Djigui Diarra. Tulikuwa tuna raha, yani ilikuwa mtu wa kola akatiza mbele yako, unamuona kama ni mtu asiyekuwa na la maana, asiyeeleweka. Wewe unashabikia kitu gani? Unaelewa? Wewe unaye mchezaji wako pale unamtazama, unasikia raha.
Hana hili wala lile.
Hiyo ni kawaida kwenye football. Yaani unapomuona mchezaji wako anawakilisha huko mbali, unapata ile connection yako wewe na yeye, unajisikia raha. Sasa ile raha, ndugu zangu, ile raha ambayo ulikuwa unasikia jana ni raha ambayo imetengenezwa na rais wetu Engineer Hersi Said, makamu wetu wa rais Arafat Haji na wajumbe wa kamati ya utendaji kwa kuwa na jicho zuri la kutafuta hawa wachezaji. Lakini la pili, raha hii ina mchango mkubwa wa mdhamini na mfadhili wetu Ghalib Said Mohamed kuhakikisha pale ambako panahitajika kuongezewa nguvu ya kiuchumi anaongeza, tunapata top players barani Afrika.
GSM.
Lakini kundi kubwa ambalo lina jukumu la msingi la kuhakikisha raha hii inaendelea kuwepo ni sisi wanachama wa Yanga. Yaani hakuna maana kwenye grupu la Yanga mnajadiliana kwamba huyu Diarra ataondoka huyu na hamjalipa ada zenu za wanachama. Diarra akiondoka Yanga akienda sehemu nyingine barani Afrika, kubwa ni ishu ya fedha tu, ni financial. Unaelewa?
Fulus.
Ni fulusi tu. Kwa hiyo unapokuwa kwenye grupu la Yanga, na hasa maadmin, naomba sana mtu anayeanzisha mjadala wa namna hiyo msimtukane, ila mtumieni kama silaha ya kuhamasishana kulipia ada zetu. Tunavyolipa ada tukawa na wanachama, let's say wanachama 100,000 tu Alwata. Sasa hivi tumefika wanachama jumla toto tupo kama 60,000 hivi na.
60,000.
Lakini tunatakiwa tu renew ama tuhuishe wanachama wetu, tulete wanachama wengi. Yanga ni timu kubwa, ina watu zaidi ya mamilioni ambao wanashangilia. Tufike tu wanachama hata 300,000 500,000 tukalipa hizi ada. Diarra hawezi kuondoka. Hawezi kuondoka. Tutaleta mchezaji mwingine mkubwa wa Afrika kwa ada hiyo wanachama 500,000. Watakuja hapa kucheza timu yetu.
Watakuja.
Unaelewa? Kwa hiyo lituumize unaposhabikia na haujalipia wanachama wa timu yako. Yaani ikuumize kwamba mimi nafurahia matunda ya wenzangu ambao wamelipia ada zao. Mnakuwa mnajiuliza sana magrupu ya WhatsApp, benefit ni faida ni nini? Faida umeipata jana. Yaani faida umeipata jana, ile raha ulikuwa unajisikia kwamba chuma changu cha Yanga hicho kinacheza.
Ile raha uliopata.
Ile ni quality, ni fedha imewekwa pale. Wako wanachama wenzako wamelipa toka mwaka jana. Wanalipa ada zao kuhakikisha klabu inakuwa na fedha ya kuchukua wachezaji kukaa nao. Ile raha ile ndio faida sasa.
Ndio faida yenyewe.
Sasa ile faida usimtegee mwenzako. Ile raha usio unaipata wewe uchangii. Kwa hiyo niwaombe, niwahamasishe wana Yanga kutokea sasa hivi. Hamasa yetu kubwa, mijadala yetu mikubwa iwe ni kwenda kuitia nguvu ya kiuchumi klabu yetu kwa kulipa ada zetu. Yaani wiki hizi mbili ambako ligi imesimama, sisi Yanga harakati yetu kubwa sasa hivi ni wanachama.
Yanga, oh Afrika. Yanga, watoto wa Jangwani.